Kiongozi mzuri ni yule ambaye mke wake akamwambia niache, awe hafuati maneno ya mke wake. Wanaume wengi sana, nimemwacha kwa sababu aliniapiza. Kama kweli huyo mwanamume kweli, nipe talaka yangu, na mimi nikaona mimi mwanamume bwana. Sasa wewe kiongozi wa aina gani? Kuna mtu anashuku kwamba yeye sio mwanamume, zile ni hasira. Na wataalamu wanasema mwanamke anapozungumza hivyo huwa hakusudii talaka, anakusudia kuona nafasi yake kwako, kwamba hivi mimi bado nina nafasi. Kama ile msemo wa Aisha, vipi fundo lile? Liko vile vile. Aha. Sasa kuna wengine anasema lile vipi fundo lile, niache. Unaona? Lakini ile fundo limekatika kabisa. Naambia atakuachaje afu nitaishi vipi sasa? Sasa kumbe unajua hivyo. Kwa nini unanifanyia hivi? Yes, anazungumzika. Haya mambo ya kuachana yametoka wapi sasa? Unaona hiyo? Kwisha kazi, talaka imefutika. Tatizo nini? Sisi wanaume tunapeleka stress zetu nyumbani. Hebu tujaribu ndugu zangu. Kweli tunazo stress, lakini tujaribu kitu kimoja. Unapofika katika mlango wa nyumba yako kabla hujafika, ni vigumu lakini tujitahidi. Matatizo yote yale yaliyotoka kazini kwako, sijui dukani, sokoni, kiwandani, ofisini, hebu yaache mlangoni. Badilisha sura yako kidogo, kuwa na bashasha. Ingia nyumbani kwako bila stress zile kwa uchache sana. Ni kitu kigumu. Wachache sana wanaweza kufanya hicho kitu. Lakini tujitahidi.